Mtoto kanitia pressure, nimejisikia vibaya, sijalala vizuri. Maneno yanaumba, yani mkatae mkubali.
Maneno?
Maneno yaliumba, misemo yetu ya Kiswahili, na ni kweli wa dhati. Usije ukamtishia binadamu kwamba nitakuonyesha, naweza kumkumba kasuga jela. Sasa Chasambi alituhakikishia, anahojiwa kuhusu Simba. Mimi Simba hakuna mtu, labda Yanga. Sasa nini? Hakuna toka nazaliwa nafundisha mpira mimi mpaka leo. Hakuna mpira wa kuwisi draw nyuma kama ule. Huwezi ukatoa pasi ya ajabu, ile sio pasi. Amekusudia.
Kocha Mwenda.
Natamka amekusudia.
Sio vipimo tu viligoma.
Mzee Mwenda wewe ni kocha bwana.
Natamka tena amekusudia kufanya jambo kama lile.
Kocha Mwenda.
Na uhakika kabisa 100%. Hana adabu, kakusudia.
Sio
Si bahati mbaya. Alipewa mpira, alikuwa maeneo gani?
kocha Mwenda.
Kageuka na kamwangalia yule. Kapiga makusudi.
Sio kwamba vipimo tu, kocha Mwenda.
Hapana, hakuna vipimo, hakuna uwezo kurudisha mpira kwa vile. Kwa nini asiutoe nje?
Inawezekana kakosea.
Kwa nini asimrudishia aliyempa? Lakini kageuka na kamfungulia kipa. Kapiga moja kwa moja makusudi. Ile ni makusudi, hakuna bahati mbaya. Tuachane naye, kaa benchi muda wake aondoke.
Hapo
Narudia kuambia mimi na kumbukumbu walioisaliti Simba. Sio huyo tu. Walikuwepo wengi. Mwaka 93 tulisalitiwa na wachezaji watatu. Matola kwa nini anaheshimika Simba? Narudia kukuambia sasa. Matola alikuja kutoa siri kwenye uongozi. Gabrieli, Kaseja, Pawasa wamechukua hela ya Kifukwe. Tukaenda Saraiti, mimi mwenyewe nilikuwepo, tukajificha na tukawaumbua. Tukawa tunacheza na Yanga.
Kocha Mwenda.
Na tutamka nembo hili sina kosea.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi, lakini ni 2000 na wakina, na tulipoacha Emmanuel hakwenda, huyu Bani Pawasa aliacha mpira bila, yani kila anapojaribu.
Kocha Mwenda, unaongea kama mtu aliyesoma mpira au unaongea kwa kofia ya wanachama wa Simba kwamba imekuuma kama mshabiki?
Na naongea imeniuma, ndio ni sehemu ambayo ilikuwa ni muhimu. Kuna sehemu, kuna mechi ambayo ilikuwa sio muhimu. Sisi tulikuwa tumeshakaa kileleni, tofauti ya point. Katushusha, kaenda kuwasawazishia. Kuna kitu ambacho, kwani lengo unapocheza ni nini? Ni kuchukua ubingwa.
Ni kushinda.
Unacheza ushinde na umeshaweza kuperform, umechukua pointi 3.
Lakini
Alafu mchezaji wako anakwenda kuwasawazishia, alafu useme kwamba nampenda. Wa nini? Tuachane naye, kaa benchi aondoke. Walikuwepo. Mchezaji ni mmoja tu aliyotoka Simba Dikalia, alikuwa anaitwa OCD Deo Njoole. Na hakucheza Yanga kaondoka. Basi sio huyu takataka tu.
Kocha Mwenda, Kocha Mwenda.
Kuja kufanya mambo ya ajabu bwana.
Jamani, huyu ni mwanachama Coach Yusuf Mwenda akiwa amepatwa na ghadhabu kidogo kutokana na kile ambacho kilitokea hapo jana. Wanasimba wengi wameonekana kutopendezwa na kile ambacho kilitokea mara baada ya Simba kupata sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Fountain Gate, ambapo kwa upande wa Simba bao lilifungwa na Lionel Ateba, lakini kwa baadaye dakika ya 75 Ladack Chasambi akapiga back pass ambayo ikasababisha kuwa bao na wakajifunga na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Usiseme alipiga pasi, alifunga Simba. Usipake mafuta bwana. Vipi mwenyekiti, unapakaje mafuta?
Sasa alipiga back pass.
Aligeuka kafunga Simba. Hakupiga pasi, pasi haitolewi hivyo.
Ile sio back pass.
Ilikuwa na malengo gani? Pasi ya juu.
Alikuwa anataka kumpasia golikipa.
Si pasi, alipiga, aligeuka kutufunga Simba basi, si pasi.
Alikevu.
Aligeuka kwamba naenda kuifunga Simba kwisha.
Bwana, mara baada ya Simba kupata sare, maneno gani tena?
Unakumbuka maneno aliyotamka? Nataka kuambia maneno ya Nombo. Unakumbuka maneno aliyotamka?
Maneno
Ndio yamemhukumu. Siku zote usiwe mnafiki. Unafiki wake ndio ule.
labda na
Sasa kitu ambacho tunatakiwa tufanye Simba, tusearch simu zake. Kwisha. Tuifanye intelligence simu zake. Takuta kuna mawasiliano huku na huku.
Coach Mwenda, kuna subiri kwanza Coach Mwenda.
Yaani ya kurahisisha tu. Wana Simba tulie, umemsajili wewe mchezaji wetu, tunaomba simu zako zisechiwe. Takuta mambo ya ajabu na.
Coach Mwenda, labda kwenye interview ambayo mnaizungumza, kuna nyakati ulikuwa unakuja hapa unasema wachezaji wa Simba mmefanya usajili mbovu, si ndio? Kuna nyakati wana Simba mlikuwa mnakuja hapa mnasema usajili ambao tumeufanya tunajenga timu bado, na mlikuwa mnakosoa wachezaji wenu. Chasambi ni mchezaji ambaye ni kijana, si ndio? Na ndio maana inawezekana aliulizwa lile swali kwamba role model wako ni nani? Nyinyi leo mnamlaumu, lakini ukirudi nyuma miezi 7 nyuma mlikuwa mnasema timu yenu ni nini?
Mbovu.
Mmesajili wachezaji ambao ni nini? Wa kawaida, hawana uwezo. Kijana aliona kwamba hakuna mtu wa mfano ndani ya hii timu, akasema kwa pale Simba sijafanya nini? Sijaona. Sasa kama nyinyi kuna time mlikuwa mnaulaumu uongozi mpaka mkataka mwenyekiti ajiuzuru nafasi yake kwa sababu mnafanya usajili ambao haukuwa bora.
Kijana naye pia inawezekana aliona kwamba hakuna mtu wa mfano.
Unajua
Kwa nini leo mnataka kumhukumu wakati hata nyinyi mlikuwa mnasema mna wachezaji wa kawaida?
Kasuga,
Why mzee Mwenda leo?
naomba nikwambie sasa kitu. Unajua kuna shabiki, kuna mwanachama, kuna yule tunayemtegemea, tunakulipa kwa sababu ya mpira.
Ndio.
Usiseme, usione ninavyokuwa mimi nazungumza. Napozungumza kwa sababu mimi ni mwalimu. Kwanza tuachane na mpira, mimi ni mwalimu wa kijeshi.
Wewe
Nisikize kwanza, nikuongezea kitu. Napokwenda kukusifia utalewa sifa. Kwa unataka nikubomoe ili ujielewe, ili ujijenge zaidi. Lakini inayemhusu mchezaji ukatamka kama vile kuna shabiki, kuna mwanachama. Unanielewa? Kuna coach. Shabiki, kuna mwanachama. Unanielewa? Lakini yule muhusika ambao uko nao kwanza, wenzako wanajisikiaje ambao mnakaa nao umewakataa wote? Nikuulize kitu kimoja. Yaani hapa uje uhojiwe kwamba Kasuga, ngoja basi Kasuga, hebu usiende haraka, nakuuliza kitu kimoja.
Sio dhambi nikikosa role model humu ndani.
Wewe uko hapa na watangazaji, ukaja ukahojiwa. Kasuga, katika watangazaji mlivyo East Africa pale, ni nani unayemkubali? Useme pale hakuna, ni waaza mtu. Wanakuelewaje? Nimekupa mfano, naomba mfano huu nielewe.
Mfano mmoja, mzee Mwenda, labda nikupe tofauti. Kuulizwa kama tulivyokaa hapa ndani na mkubali nani na kuulizwa kama na role model wangu ndani ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwamba inaweza tumekaa hapa ndani kukawa hakuna mtu ambaye mimi nataka nifuate nyendo zake. Lakini inawezekana tukakaa hapa na sisi nikasema namkubali Movic au namkubali Kevo. Kwenye kumkubali mtu kwamba bwana kwenye ile timu yenu wewe unamkubali nani pale? Nikasema fulani. Lakini je, katika hawa watu uliokuwa nao inawezekana kweli labda namkubali mzee Mwenda. Lakini je, unataka kupita kwenye njia za mzee Mwenda? Naweza kusema hapana, sio role model wangu, lakini namkubali tu anavyofanya kazi,
Naam.
Kasuga.
lakini sio role model wangu. Kwa hiyo kijana ambacho aliulizwa mtu wako wa mfano, akasema mule ndani hamna.
Angeulizwa kwamba Tanzania hii, lakini ameulizwa kwenye klabu ambayo imemnunulia gari, imempa nyumba, alikuwa hana kitu kama hicho.
Hakuna sasa.
Sio mpaka
Nataka
Si kazini uwezo anao.
mafuta. Unajua
unawavunja wenzako nguvu kwamba unakaa nao, unakula nao, wanakupa pasi, unafunga, wamesababisha mchango wao uonekane wewe mzuri. Kwa wale ungeulizwa Tanzania hii nzima, nisikilize kwanza, Yanga taratibu, mlikuwa mmekimbia hapa, leo ndio mnafufuka hapa.
Kasuga, unajua kwenye la kuongezea
Mlikuwa hapa mpaka nakuja kuuliza, mlishanywea.
Aya, coach Mwenda.
Toka Tabora mlinywea.
Aya, coach Mwenda.
Aliwakanda tumemkanda. Mlikuwa hamuongei, leo mnanyanyuka, mnanyanyua nywele.
Aya, wakati coach taratibu coach Mwenda.
Mtulie. Taratibu ninyi. Niko na Kasuga. Na.
Wakati coach Mwenda akiwa anazungumza hivi na mazingira haya, hapo jana kocha Fadlu mara baada ya mchezo aligusia kile ambacho kilitokea kwa Ladack Chasambi, lakini pia nafasi ambayo waliikosa dakika za mwisho washambuliaji wake wawili mara baada ya mpira mzuri sana wa Elie Mpanzu. Tukaona Mukwala pamoja na Leonel Ateba walishindwa kuitumia nafasi ile. Sasa kwenye mazungumzo ya coach Fadlu Davids alizungumza kwamba Chasambi akiwa kama mchezaji kijana na aina ya kosa ambalo lilifanyika jana, wanapaswa kumlinda kama mchezaji kijana na mchezaji mwenye kipaji. Tumsikie kocha Fadlu, alafu tutakuja kuendelea kuzungumza hapa.
Yeah, I think, of course, if you create a chance like we did in the end, no goalkeeper, open net, and Mukwala hits it against Ateba, then you know it's not going to be your day. But it's very important today that we protect Chasambi, because the goal we conceded, and he's a young player, he's a big talent in Tanzania, and we have to protect him, we have to guide him through these lessons you learn the hard way through football, through your career as you grow up, and he has to learn from this, but we will protect him, we will guide him, we will help him fulfill his potential, because he's a top, top player. No, there was the confusion with the last goal with both strikers going to score, which is normal. Fantastic by Mpanzu on the side, a ball in between the goalkeeper and the defense line, and then one striker goes past it, and Mukwala should put it in an empty net. But if you can't score chances like that, and then of course maybe you don't deserve to win, because then it's maybe not your day. But a good performance overall. Unlucky moment by the young boy, but we have to support him. Like I said, concede a goal like this, we have to just support Chasambi, because we can't put the blame on him. We can't, although it was 1-0 and we were totally in control. They had no really problems against us, but we needed that second goal to be able to kill off the game.
Yes, huyo ni kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba. Tumemsikia hapo akizungumza kuhusiana na game situation, lakini pia mara mbili amezungumzia kwenye eneo zima la kumlinda mchezaji Ladack Chasambi. Labda kabla sijasikia maoni kutoka upande wa Young Africans, kwa sababu nanyi pia mna tuhuma zenu na mtatuambia, inaonekana kama mnamuentertain kijana kwa alichokifanya. Wakanda, wewe pia umepita kwenye coaching.
Na coach Mwenda naye pia amepita kwenye coaching. Tusikie mtazamo wako na maoni kwa kile ambacho kwanza kilitokea, lakini pia anachokizungumza kocha Fadlu Davids mitandaoni, kwenye magrupu, watu wanaamini hakiwezi kutokea, ni ngumu kumlinda mchezaji wa Simba au Yanga, kocha, kwa aina ya kosa lililofanyika jana. Fadlu ana kibarua kiasi gani kutimiza haya maneno yake?
Unaposoma coaching kuna sehemu utafika utafundishwa kitu kinaitwa man management skills. Namna ambavyo kocha utakuwa zaidi ya kocha kwa wachezaji wako. Hii man management ndio ambayo ilikuwa inatumika na makocha kama Sir Alex Ferguson, kocha kama Arsene Wenger. Pale ambapo unakutana na mchezaji anapitia katika kipindi kigumu, wewe unawezaje kumrudisha akakaa kwenye njia sahihi? Hichi anachokipitia Ladack Chasambi si jukumu la mashabiki wa Simba, si jukumu hata la viongozi wa Simba, ni jukumu la kocha wake Fadlu Davids. Fadlu yeye ndiye anayetakiwa kujua namna gani ambavyo atamwelekeza Ladack na kumwambia kile ni kitu cha kawaida sana. Hamna mchezaji ambaye anavaa jezi anaenda uwanjani akiwa na dhamira ya kujifunga. Kile alichokifanya Ladack, ndio maana yeye mwenyewe alionyesha kujutia kwamba nimekosea. Pale pale tu baada ya mpira kumpita Kamara, ulikuwa ukiangalia reaction, alishika kichwa akainama chini kwa sababu amejua kwamba amefanya mistake. Kitendo cha mwalimu kumtoa uwanjani pia kilikuwa ni sahihi kwa sababu hakukuwa na kitu kingine ambacho Ladack angeendelea kukifanya uwanjani. Tayari jukwaa limesha react kwamba Simba ameruhusu goli. Ladack chochote ambacho angekifanya kwenye mpira wa kawaida, either ni kupoteza pasi, either ni kupoteza mpira, either kwa kosa lolote, either ni kukosa goli, jukwaa lingereact mara mbili zaidi ya kile ambacho alireact baada ya Simba baada ya Fountain kupata goli. Kwa hiyo Fadlu aliamua kumpumzisha, kumweka pembeni, kumwepusha na ile pressure ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mchezo, kwa sababu bado mchezo ulikuwa kwenye demand. Simba bado alikuwa anahitaji kuchukua alama kwenye ule mchezo. Kwa hiyo pale alishaonyesha ukomavu wa man management kwamba no, wewe ukiendelea kukaa uwanjani utazidi kuharibu. Njoo pumzika hapa, ingie mtu mwingine. Baada ya hapo sasa kurudi naye kambini ni kumwelekeza basics tu za maisha ya mpira kwamba okay, upo Simba Sports Club, hili ni eneo ambalo one mistake inaweza ikaidefine career yako nzima. Leo anachokiongea Yusuf Mwenda mimi sipingani naye kwa sababu hizo ndio hisia za kucheza Simba na Yanga. Ukicheza kwenye club yenye demand kubwa ya matokeo kwenye kila mchezo, wewe kama mchezaji kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa perfect kwenye kila kitu ambacho utakifanya uwanjani siku ya mchezo. Alichokifanya Ladack ni kosa la kimpira, karudisha pasi ambayo inawezekana ilikuwa ina overweight
Mathematics, yani kwenye hesabu ule mpira anasema ali overhit, aliupiga zaidi.
Ali overhit, Yes, aliongezea nguvu ukaelekea kwenye direction ambayo hata yeye pia hakuanticipate kama unaweza ukaenda golini moja kwa moja.
Na akaukevu ndo mbaya zaidi.
Kwa hiyo bad enough ni kwamba amejifunga goli kwenye mchezo ambao Simba amedondosha alama. Light kama angejifunga goli kwenye mchezo ambao Simba anaondoka na matokeo, inawezekana hizi stories zisingekuwa kubwa kiasi hichi. Pale kwenye ule mchezo kuna tukio lingine lilitokea, lakini angalia pressure ilipomdondokea yeye, Steve Mukwala na Leonel Ateba. Ile ilikuwa ni decisive moment. Yawezekana Ladack sasa hivi angekuwa kwenye safe side, lakini imekuja
Kwenye hilo tukio labda kama lingefungwa bao, lakini tukirudi jana akaanza kuzungumzwa Aishi Manula baada ya chuma tano kama maisha yake Simba akawa yameisha. Tukakumbushana ya Novatus Lufunga, si ndio? Ilikuwa mechi kwa dabi ile dakika za mwanzoni kabisa.
Alichoma,
Alichoma na imekumbushwa issue ya Kevin Kijili. Simba amecheza mechi nafikiri zaidi ya 10 na alicheza mechi 13 14 kwenye mashindano yote.
Yeah, Kevin Kaja kuonekana kwenye mechi ya FA.
Kaja kuonekana kwenye mechi ya FA. Imekuwa inatajwa hivyo na hii pressure inakuwa kubwa, ndio maana nikawa nimegusa inawezekana kwamba kocha akawa akazungumza, lakini kuna influence ya pembeni za viongozi za nini kwenye kuwalinda hawa wachezaji. Kwenye mfululizo wa tukio la jana, interview ambayo tulikuwa tunabishana na Mzee Mwenda, kulikuwa kuna Ladack labda umri ulimponza kutokujua nyakati, akasema kwamba hana role model ndani ya Simba, akaenda kumtaja mtu wa Yanga Maxi Nzengeli. Ilikuwa ni dhambi au alipaswa kucheza na mazingira, labda umri pia ulimponza akafanya kitu kama kile ambacho leo pia watu wanakuja kuunganisha doti?
Yeah, engo nzima ya umri unaweza ukaiweka pale kama kigezo, hasa hasa kwenye issue ya experience ya namna ya kuzungumza na media. Kuna watu wameshafanya hizo mistake na zinawa haunt miaka na miaka.
Sio tu kuzungumza na media, kuzungumza na media ukiwa Simba au Yanga.
Yes, ukiwa Simba au Yanga. Yawezekana tutoe notion ya Simba na Yanga tuweke kwenye stage kubwa, timu yoyote kubwa.
Kubwa.
Leo kuna mtu anaitwa Alejandro Garnacho, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina, sehemu anayotokea Lionel Andreas Messi La Pulga. Lakini role model wa Garnacho ni Cristiano Ronaldo, ambayo rivalry ya Ronaldo na Messi dunia nzima tunaifahamu. Ni watu ambao wameutengeneza ushindani mkubwa sana kwenye mpira kiasi kwamba mtu wa Argentina kuwa na mtu wa Kireno.
Inaonyesha kama ni picha fulani ambayo haitakiwi kuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo alichokifanya Ladack Chasambi ni alishindwa kutambua azungumze nini kwa muda gani. Yes, hajazungumza kitu kibaya. Kutokuwa na role model kwenye timu yako ni kitu kawaida kabisa, kwamba nani ambaye utamwangalia, nani ambaye unatamani awe ndio taswira ya mchezo wako. Yawezekana kwenye timu yako kweli hauna kwa nafasi unayocheza, yawezekana akawa kwenye timu nyingine kabisa, lakini je, stage uliopo inaruhusu wewe kuongea hicho kitu? Mfano leo mimi hapa obviously kuna timu naishangilia na naipenda sana, lakini nikija hapa kwenye mic nikisema kwamba timu yangu nayoipenda ni 1 2 3 na nikaizungumza kwa namna ambavyo naipenda ile timu yangu, yawezekana jamii nzima ambayo inanitazama sasa hivi ikaniperceive kwa namna ya utofauti kabisa kutokana na stage nilionayo na kofia ambayo ninayo. Kwa hivi sasa kile alichokifanya Ladack naweza nikakitem kwamba yawezekana kukosa experience, kukosa au level ya umri aliyokuwa nao wakati anaizungumza ile kauli, yawezekana ndio tatizo lilipoanzia pale. Lakini kitu alichokizungumza, context ya kile alichokiongea, kila kina ubaya, lakini itakuja tu umekizungumza ukiwa umecheza timu gani na umeitaja timu gani.
Hakina shida.
Leo Ladack angesema kwamba mimi kipenzi changu Faisal, ama mimi kipenzi changu ambaye namtazama Ambundo, yawezekana isingekuwa story.
Labda Faisal.
Tatizo limekuja wewe unacheza Simba halafu unampenda mchezaji wa Yanga. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia.
Max ambaye tupunguza kwenye box. We.
Na mbaya zaidi msimu huu kafunga, msimu uliopita kafunga.
Kasuga, naomba niongezee hapo kidogo.
Yes, kabla mzee Mwenda tutarudi tena kwako tusikie Movich.
Naam.
Tuhuma ambayo mnayo mashabiki na wadau wa Young Africans ni kuonekana kusherehesha hili jambo.
Yes. Kwenye
Na nikaona jana ikaonekana mpaka mnataka kuandaa kibegi.
Jumatatu. Jumatatu pale inaitwaje Samilo?
Meja Jenerali.
Meja Jenerali Samilo.
Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hiyo.
Yes, tutamchangia Chasambi.
Mazingira yale ya jana inaonekana ni kama mnayasherehesha kwa namna moja ama nyingine. Na vibe lenu pia limekuwa kubwa sana, ndio maana hata Coach Mwenda hapa anasema mmebebana, mpo wengi wengi.
Yes.
Game ya jana imewarudisha kwenye mazingira ya kutetea ubingwa wenu.
Yes, of course kelele zilikuwa nyingi sana mjini. Kulikuwa kuna kale kamsemo wanasema ukiona Yanga anaongoza ujue hawa makolo hawajacheza. Lakini jana sasa ule msemo umeisha. Ina maana na sisi wana Yanga tumepumua sasa, tushakaa pale juu. Lakini ukija kwenye nature za hizi team Simba na Yanga, sisi wakati tumepoteza na Azam, wakati tukapoteza na Tabora, katika mtaa wao wa Msimbazi walifunga mziki pale usiku, wakawa wanacheza ile ngoma yetu kwamba Yanga hii unaifungaje. Kwa hiyo ni asili za hizi timu. Timu moja ikipoteza wengine watafurahi. Sisi tumetolewa katika kwenye makundi hatukufika tu robo finali, walishangilia, walikuwa na uwazi mkubwa sana wa kushangilia. Kwa hiyo na sisi ni time yetu. Lakini tukija kwenye football, ukiacha Simba na Yanga, mi nadhani Chasambi atakiwa kulaumiwa zaidi, anatakiwa kujengwa kwa sababu moja, kwa umri aliokuwepo nao, ukiangalia mazingira ya jana ya namna ambavyo katoa ile pasi, wachezaji wa Fountain walikuwa wanne wanampressurize Chasambi. Chasambi maamuzi pekee ambayo alikuwa aliamua kuyafanya.
Ajengwa akajengewe kwenu Yanga, sio kumjengea.
Ngoja twende basi.
Useme kwamba aendelee kujengwa.
Maamuzi
Beba Yanga kajengewe kwenu, sio Simba.
bana, muda wangu, muda wangu, muda wangu,
Ngoja
Atamke hivyo,
muda
coach Mwenda.
tumchukue tumjenge, sio tena kwetu Simba.
wangu bwana. Sawa.
Ngoja kwa tusikie maoni ya wadau.
Sawa, sawa, sawa. Kwa hiyo option pekee iliyokuwepo ni kurudisha mpira nyuma. Kwa hiyo kabla tujamlaumu Chasambi huyu muda mchache kabla ya tukio lile alitoa assist ambayo ilienda kuzalisha magoli. Lakini je, ukimwacha Chasambi katika klabu ya Simba kuna mtu anaitwa Che Malone Fondoh, amechoma mara ngapi? Amesababisha timu yake ya Simba kufungwa mara ngapi? Makosa mangapi kayafanya? Why Chasambi inakuwa ni kesi kubwa sana kwake? Au kwa sababu yeye Che Malone hajui Kiswahili, Chasambi anajua Kiswahili. Ukiangalia umri wa Chasambi ni umri ambao anahitajika kujifunza zaidi. Hata barani Ulaya, Manchester City dhidi ya Chelsea, Pep Guardiola alienda kumsajili yule beki, sikumbuki jina lake, lakini mechi ya kwanza tu alifanya makosa, Chelsea akaenda kupata magoli. Akafanya tena makosa, Chelsea hawakuweza kutumia ile nafasi, lakini unaona pressure ya kucheza katika timu kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi Chasambi kabla tujamlaumu, tunatakiwa kwanza ni Mtanzania mwenzetu kwa namna ambavyo amecheza. Of course kuna Usimba na Uyanga. Hata sisi tumemsajili Mwenda, alifanyiwa mahojiano akazungumza kwamba wewe role model wako katika nafasi hiyo nani, akamtaja Shomari Kapombe. Sasa kama unakumbuka, kwa nini sisi watu wa Yanga tu leo hii hatuwezi kuja kumlaumu kwamba kwa nini Mwenda umemtaja Shomari Kapombe? Katika kila sehemu una mtu ambaye unamtazama. Kwangu mimi Chasambi amemtaja Max. Twende kwenye uhalisia. Je, ukimweka Max pale katika klabu ya Simba kuna mchezaji ambaye anafikia level ya Max?
Chasambi anacheza winga, Max anacheza winga, Max ana overlap, anacheza namna hiyo. Angalia anavyocheza yeye Max. Kwa hiyo Chasambi kajiangalia kaona okay, huyu ni role model wangu. Lakini hata barani Ulaya kuna wachezaji ambao wanacheza vilabu tofauti, lakini ukimwambia role model wako anakuambia Cole Palmer. Cole Palmer anacheza Chelsea. Mchezaji ambaye anacheza West Ham anacheza wapi anakuambia nataka nimwangalie kama Cole Palmer. Cole Palmer kaja juzi. Mwangalie Cristiano Ronaldo, mwangalie Lionel Messi wakati wako Barcelona. Kuna wachezaji wakikaa anakuambia ndoto yangu mimi ni kucheza Barcelona, ndoto yangu mimi ni kucheza Real Madrid, lakini hawapo katika hivyo vilabu. Ndoto yangu mimi ni kucheza timu moja na Lionel Messi, namuona Lionel Messi kama shujaa. Kwa hiyo kumtaja mtu sio vibaya kumtaja mtu
Sio vibaya, lakini wewe wewe Madrid kutaja role model wako yupo Barcelona, huo msala huo.